Hai. Hakuna tafsiri nyingine unayoweza kusema. Ni pumzi ya uhai kutoka kwa Mungu, na inakuwa nafsi hai, baada yake inakuwa roho ya mwanadamu ambayo inakuwa inamuongoza. Kwa hiyo mwanadamu akibaki na roho mmoja, roho ya mwanadamu hukaribisha roho zingine, aidha roho wa Mungu ambaye ni Roho Mtakatifu, na unaanza kumuona mtu yule maisha yake, tabia yake vinafanana vya kiunguungu, na anakuwa mchaji au mcha Mungu aliyejaa hofu ya Mungu ndani yake, tofauti na mtu ambaye haabudu wala hamjui Mungu wa kweli, ambaye anaweka roho wa Mungu au anayetia roho ya Mungu ndani ya huyo mtu. Haleluya! Kwa hiyo roho ni nguvu. Sema roho ni nguvu, kwa sababu ni sehemu ya uhai kwa ajili ya mtu na asili yake. Hiyo nguvu iweze kutenda kazi ndani ya huyo mtu. Bila pumzi ya uhai ndani ya huyo mtu hawezi kuwa na nguvu zozote, lazima atakuwa amekufa. Ndio maana unaona hata pumzi tunayovuta sio kwamba ndiyo roho ya uhai. Pumzi ni hewa ambayo inatembea katika viungo ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili ya kupokea na kutoa. Lakini roho wa Mungu anakaa ndani ya moyo, na kwenye moyo humo kuna vyumba vingi, na kwenye moyo huo kuna damu. Sasa tofauti kati ya moyo, damu na roho. Mwanadamu huyu jinsi Mungu ambavyo alivyomuumba, amemuumba katika sehemu tatu: mwili, nafsi hai na roho. Ndivyo unavyoona mwanadamu amekamilishwa na vitu vitatu: mwili, nafsi na roho. Sasa Biblia inapozungumzia akawa nafsi hai, ni baada ya kupuliziwa ile nguvu ikaingia, ikamfanya kama saa iliyokuwa imeishiwa betri inaanza kutembea. Kinachofanya saa iendelee kutembea ni kwa sababu kumewekwa betri zenye uzima, zenye nguvu ya kusababisha kile kitu kitembee. Sasa roho wa Mungu alipoingia akawa nafsi hai, ikaitwa roho ya mwanadamu, akakamilishwa katika maumbile. Damu ikaanza kufanya kazi na viungo vingine vikaanza kufanya kazi. Amen. Sasa moyo ni nyumba au ni chumba cha kuhifadhia nafsi hai pamoja na roho ya uhai ambayo iko ndani yako. Kila mtu hapa ana roho ya uhai, ana nafsi hai, anaitwa mtu. Mtu anakaa ndani, ni hiyo roho ya Mungu inayokaa ndani ya huyo mtu. Matatizo yanaanzia wapi ili roho zingine zianze kuingia? Hiyo ni somo jingine, lakini leo tutaomba zile roho, tutazijua hizo roho za mwanadamu zinawezaje kukaribisha roho zingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa Mungu amekuwekea pumzi ya uhai ukawa nafsi hai, na hiyo ndio roho ya mwanadamu, kuna vitu ambavyo roho inawasiliana na Mungu, na roho ya mwanadamu inajua mambo ya mwanadamu yaliyoko ndani ya huyo mtu. Hapo ukitaka kujua mambo ya mtu, si kwa sababu ya kumwangalia mtu, si kwa sababu ya kumuona au kwa sababu namjua, ni roho ya mwanadamu iliyoko ndani ya mwanadamu inayomjua yule mtu aliyetoka juu. Nimesema kuna mtu wa mwilini na kuna mtu wa rohoni, na hawa watu wote wawili wanatembea pamoja. Huu mwili unakufa, huyu ni mtu wa duniani ambaye ni binadamu, anakufa, si ndio? Lakini yule roho aliyetoka kwa Mungu, aliyepuliziwa pumzi ya uhai akawa mtu nafsi hai, huwa hakai duniani, huwa anaondoka, anarudi kule alikotoka. Tunaposema mwemezi, sio mwemezi huyu mnayemuona, ni yuko ndani. Huyu ndiye anayefanya maamuzi yote ya hatima ya maisha ya huyu mwemezi anayeonekana. Huyu ndiye anayewasiliana na Mungu kupitia roho wa Mungu aliyeko ndani yake. Haleluya! Sio akili. Akili zinaendeshwa na roho. Sijui mnanielewa?
Huwa tunasema kichwa ni injini, na nilifundisha juzi, ilikuwa ni juzi juu ya kichwa, na nikafundisha nguvu ya uelewa jana. Ni hivi, ni kweli ubongo ni injini kama unavyoona injini ya gari, lakini kuna kitu cha ziada ambayo ni mafuta. Bila mafuta hayo injini haiwezi kuwaka. Ndivyo ilivyo roho ya mwanadamu iliyoko ndani yake inayosababisha mtu apate nguvu, energy. Mtu anapokaribia kufa, mwili wake unadhoofika na roho ya Mungu huwa inatoa taratibu. Mtu afi siku moja. Watu wengi wanafikiri mtu anakufa. Mtu anaweza kufa hata mwezi mzima, anaanza kupooza miguu, ile roho inaanza kuhama kuanzia miguuni, inapanda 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 inapanda, inafika hapa, kinabaki kichwa. Kichwa kinakuwa cha mwisho kumaliza uhai. Hivyo ni vitu vingine ambavyo tunaweza kujifunza siku nyingine, lakini nataka nikwambie, anayekufa ni mwili, na ndio maana mwili una matatizo mengi sana kila kukicha, na kwa sababu ulitamkiwa kufa, wenyewe unadai kufa. Na ndio maana unakuta makanisani watu wanasubiri kwenda mbinguni, hawataki kufanya kazi, wana nyimbo za kwenda wapi? Mbinguni kwa Baba, tutakwenda paradiso. Ni nyimbo hizo wanaimba kwenda paradiso. Hawataki kufanya kazi, kujishughulisha na maisha ambayo wanatakiwa yafanye kama Mungu alivyoagiza, waishi, wafanye kazi. Kuna wengine wanafunga na kuomba, wanasubiri Mungu awasikie, lakini wanapishana na kile ambacho Mungu alikiagiza kwao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unipe moyo wako ili unisikilize vizuri. Nataka nikufahamishe kitu kimoja ambacho unakiona kina uhai duniani. Yaani kila kitu unachokiona hapa duniani kina roho. Hata miti unayoiona ina roho. Na ndio maana ndani ya mti kuna kiini. Kile kiini ndio roho ya ule mti. Na kuna watu wengine wanasema moyo wa mti, ukikata kiini kile au ule moyo wa mti, tayari ule mti unakatika. Ni sawa sana kukata ule mzizi wa mwisho, ule wa katikati, ule mkubwa, achana na mizizi mingine. Ukikata ule mzizi mkubwa ambao unagawanya na mizizi mingine kwenda kwenye shina mpaka matawini, ule mti lazima ufe. Sasa mwanadamu pia naye kuna kiini chake cha uhai wake wa kuishi. Kuna kitu kikikatwa ni lazima kife, mwanadamu afe. Sijui mnanielewa? Kwa kila kitu unachokiona kinaishi, kina uhai, kina roho, na wewe hapo una roho. Na kwa nini wewe unapata matatizo mengi wakati ulipata pumzi ya uhai inayokufanya uwe hai? Kwa nini? Kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha mtu aweze kuingiwa na roho zingine na kusababisha madhaifu katika mwili, kwenye fikra zake, mawazo na maamuzi. Hayo ni maamuzi yako. Mungu kwa kuwa yeye ndiye aliyetoa pumzi ya uhai ndani ya huyo mtu akawa nafsi ya hai au viumbe vyote vikawa hai, huyo huyo ndiye ana uwezo wa kutoa uhai alionao, kwa sababu Mungu ndio mwenye uhai, au yeye ndiye anayemiliki huo uhai. Ni sawasawa na mtu ambaye anamiliki hazina, anakupa, na akishakupa anataka urudishe kwake, na akiamua kuzuia hiyo hazina isirudi kwako, basi utabaki hivyo hivyo. Na kwa kuwa Mungu ndiye aliyetoa uhai au pumzi ya uhai, yeye ndiye ana mamlaka ya kurudisha ule uhai ulionao. Na ndio maana kila mwanadamu anahitaji kumuishi Mungu na kumtii Mungu katika neno lake ili apate kuishi. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani na neno mema atakapokujia, na ukishakuwa na mema, maana yake uhai wako uko ndani yake. Na yeye ndiye anakutarajia wewe ambaye umepewa huo uhai umtegemee katika kila hatua ya maisha yako ili uweze kuishi. Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Kwa hiyo Mungu anatarajia kuona maisha yako yote yanamwelekea yeye. Huwezi kuishi kama ulitaji jina lake. Na ndio maana kuna watu hapa wanamuita Mwenyezi Mungu angalau Mnanielewa wana wa Mungu? Kwa hivyo viumbe vyote vyenye uhai vinatokana na Mungu. Wote tunaishi ndani ya Mungu. Hakuna mwanadamu aliyeko nje ya Mungu, hata wabaya wote, majambazi wote wanaishi ndani ya, inategemea wanaishije ndani ya huyo Mungu ili waweze kuishi. Kila kiumbe unachokiona hiki chote kiko kwenye tumbo la Mungu. Hata dunia hii unayoiona iko ndani ya tumbo la Mungu, kwenye uwezo wa Mungu. Hata kama anasema duniani ni mahali pa kuweka miguu, haya yalikuwa ni mawazo ya mtunga Zaburi, lakini Mungu hawezi kuweka miguu hapa duniani. Yeye ni mtakatifu. Sio kwamba anapingana na yule aliyeandika. Mungu yeye ni mtakatifu, atakaaje na wasiokuwa wasafi? Maana yeye ni mtakatifu. Sijui mnanielewa? Ndio maana haonekani kwa macho. Kila mwanadamu amejaribu kumtafuta Mungu na kumtafakari Mungu yuko wapi, yukoje, na wengine wamejaribu kumuumba, kumtengeneza ili waweze kuridhika nafsi zao, wampate Mungu mioyoni mwao, lakini ndani yao hakuna Mungu. Sijui mnanielewa? Sasa nataka nikwambie, uhai tulionao ni sehemu ya pumzi ya Mungu. Yaani uhai ulionao ni sehemu ya pumzi ya nani? Ni kiduchu kidogo tu, kila mwanadamu anacho, amepewa na Mungu. Na kwa hiyo ambapo Mungu ametupa hiyo pumzi ya uhai, ni roho yake itendayo kazi duniani. Ndio maana inaitwa roho ya mwanadamu itendayo kazi duniani. Kila mwanadamu anaye pumzi ya Mungu ya uhai itendayo kazi duniani. Na ndio maana unasikia watu wanaitwa watu, wanaitwa binadamu, kwa sababu wanayo pumzi ya uhai ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupeleka penyewe tutakapoanza kujitambua ni wapi ambapo tumeingiliwa. Tunaingiliwaje na hizo roho zingine? Amen. Na uanze kuona vitu vinavyofanana na wewe ndivyo vinakuwa rafiki yako. Sijui mnanielewa? Baadaye nitakwambia, subiri. Utaenda nyumbani kwako uanze kuangalia mazingira ya vile vitu vinavyokaa na wewe kwenye maisha yako. Nitavitaja baadaye na wewe utajua kwamba ni wapi ambapo nina tatizo. Sawa sawa. Roho ya mwanadamu kama nilivyosema kwenye ile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7 ni kwamba mtu amegawanyika katika sehemu kuu mbili, mwili na roho. Roho imebebwa na nafsi ambayo inaitwa nafsi hai. Pia ni sura yake Mungu, ni mfano halisi wa Mungu mwenyewe. Lakini baada ya Mungu kumuumba mwanadamu huyo kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, ndipo alipopulizia pumzi ya uhai, akawa nafsi hai, akawa mtu mwenye roho ya binadamu ndani yake. Haleluya! Na pumzi hiyo alipulizia kwenye mianzi ya pua. Hiyo pumzi, hiyo mianzi unayoiona, hizi pua, Mungu ndiko alipopulizia uhai. Sasa utaniuliza, inakuwaje sisi tuzaane alafu Mungu alionekana wapi akaanza kutupulizia tena pumzi ya uhai? Mwanadamu alipoumbwa alipewa mamlaka ya kuumba. Kwa hiyo alipoumbwa mara moja akawa na uumbaji wa Mungu ndani unaendelea kujenerate au kuongezeka. Sijui mnanielewa. Akasema zaeni mkaongezeke, kwa sababu alishasema zaeni mkafanyeje? Mkaongezeke. Kwa hiyo ndani ya mwanadamu kuna sauti ya Mungu inayosema zaa. Kwa hiyo unapozaa tayari ule uumbaji wa Mungu unaendelea kufanya kazi mpaka vizazi na vizazi, mpaka wakati Yesu atakaporudi, mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wa dahari. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Kwa hiyo sio ukajiuliza maswali ya kijinga, inakuwaje sasa kama Mungu alimuumba Adamu akampulizia kwenye mianzi ya pumzi akawa nafsi hai, inakuwaje sasa tunazaana watoto na bado wanaendelea na wao kupumua? Alifanyia kazi gani? Ukaanza kujiuliza. Usiwe na maswali ya namna ile, akili za Mungu hazichunguziki. Siku ya leo utagundua matatizo mengi yanatokana na roho ya mwanadamu iliyoko ndani yake. Roho ya mwanadamu ndio inakaribisha roho zingine ziweze kuja. Roho ya mwanadamu inaweza ikakaribisha roho wa Mungu au roho zingine zikaja kuja. Sijui mnanielewa? Kwa Kwa sababu zote ni nafsi hai na ni pumzi ya Mungu. Lakini vile viumbe hai ambavyo vilipulizia vilitokana na uasi au vikazaliwa katika uasi, na ndio maana roho zake zinasumbua. Sijui mnanielewa? Mtu kwa kuwa amegawanyika katika sehemu kuu mbili, mwili na roho, huyu mwanadamu ambaye ni sura yake Mungu aliweza kuanguka. Baada ya anguko, matatizo yote yakamwelemea yule mwanadamu ambaye alikuwa nafsi hai mwenye sura ya Mungu halisi au Mungu mwenyewe. Matatizo yako yanachangiwa na nini? Tutayaona huko mbele. Sitaki nimalize sasa hivi. Nataka nikufundishe uelewe. Baadaye sasa utajipima. Uko sawa? Kwa nini haya mambo yanaendelea? Kwa nini haya mambo yanakutokea? Amen. Mtu wa asili wa kwanza ni mwili ambaye alitokana na mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo mwili ndio uliotanguliwa kuumbwa, huu mwili. Na tunapozeeka sura zinaanza kuchoka. Hivi sasa ukijiangalia kwenye kioo, kasura kako, kadiri unavyoendelea kuzeeka mashavu yanaanza kushuka, unapata kama unalia vile. Ukijiangalia kwenye kioo, mbona kama unalia vile? Mikunjo mikunjo, manita. Mimi siku moja niliendaga kwenye kioo, nikaangalia picha ya zamani ile ya miaka ya 40 40, 30 30, nikajiangalia tena, mtu anajiita kijana, mbona nyama zinaanza kushuka? Sasa hivi si mnacheka, mashavu yanakaa hivi. Ukizeeka ukicheka utafikiri umepigwa. Unaanza kulia. Unaonekana kama umelia. Mungu atusaidie. Ni kwa sababu tumetokana na material dhaifu, vumbi. Ikinyeshewa mvua hapa, ukipita tu yanakuwa matope. Si ni kweli? Shindilia hapa uone, ushindilie na mashine, lakini mvua ikinyesha tope. Ndivyo ulivyo mwili wa mwanadamu unapoanza kuchoka. Huu mwili wa mwanadamu, ingawa tunauthamini, tunaulisha, tunauvisha na tunakula vitu vya mafuta, mara nyama, mara kitimoto, mara nini, mwili unachoka. Hata kama utakuwa unajitunza namna gani, unyonye maziwa ya mama yako mpaka uzeeni, bado utachoka. Mungu atusaidie. Kwa sababu ni mwili wa udongo ambao hautakwenda mbinguni kwa Mungu. Hata ungefanya nini, ukafanya yote, ukaishi kama mtakatifu, ukashindwa kuonana na watu, ukashindwa kutukanana na watu, kugombana na watu. Hata ukisema mimi nitakuwa mtawa nisizae, niishi kama malaika, utazeeka tu na utadanja. Tena bora uzae. Bora uzae kabisa, ili uache photocopy. Watu watakuwa wanakukumbukia. Haleluya. Nayo roho humrudia muumba wake. Tusome kitabu cha Ayubu sura ya 34 mstari wa 14. Ayubu sura ya 34 mstari wa 14. Kama akimwekea mtu moyo wake, akijikusanyia roho yake na pumzi zake. Mstari wa 15. Wenye mwili wote wataangamia pamoja, nao wanadamu watarejea tena kuwa mavumbi. Wanadamu watarejea tena kuwa sio mtu. Mtu ni roho. Mstari wa 16. Ikiwa una ufahamu, sikia neno hili, isikilize sauti ya maneno ya neno hili, maneno yangu. Twende Mhubiri 12 mstari wa 7.
Mhubiri sura 12 mstari wa 7. Nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Umeona, mavumbi yanarudi yalikotoka, na roho inarudi wapi? Ilikotoka, inamrudia mwenyewe. Twende kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10. Sorry, Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 15. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40. Wakorintho wa kwanza, anza Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40. Tayari? Tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ni ile ya mbinguni ni mbali, na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Mstari wa 41. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota. Maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya watu hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kutokuharibika. Hupandwa katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Hupandwa katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili wa roho. Ikiwa uko mwili wa asili, na wa roho pia upo. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini hatuuangalii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika roho, mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo alivyo yeye wa mbinguni. Haleluya. Kwa hiyo tunawaona watu wawili, Adamu wa kwanza asili yake ni udongo, Adamu wa pili asili yake ni wa mbinguni. Amen. Umeelewa wana wa Mungu? Nataka nikupeleke polepole ili nikianza kueleza vitu vinavyokutesa wewe au vinavyosababisha uishi maisha hayo. Siyataji sasa hivi, nitataja baadaye. Amen. Pengine utalia, utakasirika, sijui. Kuna tofauti kati ya moyo na roho. Nimesema kuna tofauti kidogo kati ya moyo na nini? Na roho. Hivi vitu ni vitu viwili tofauti. Moyo ni kitu kingine na roho ni kitu kingine. Kwani kwenye moyo ndipo Mungu alipoiweka roho yake, yaani ile roho ya Mungu au roho ya uhai au pumzi ya uhai. Na ndani ya huo moyo kuna kaa nafsi, self, ile nafsi inayofanya utashi. Ndani ya nafsi ya mtu ndiko kunakofanyika utashi. Ndio maana Mungu amemuumba mtu katika hali ya kuamua, kufanya utashi, will. Ndio maana unahitaji yaruhusu mapenzi ya Mungu, kwa sababu Mungu ameiweka nafsi yako ile iliyopokea roho ya pumzi ya uhai ifanye maamuzi ya kumpenda Mungu au kumkataa, kuwa mchawi au kuwa mshirikina au kuwa muongo au kuwa jambazi, nafsi yako. Na ndio maana inaitwa roho ya mwanadamu, ambayo yenyewe kazi yake ni uasi na ukaidi. Ingawa itarudi kwa Mungu, na ndio maana itaenda kuhukumiwa kule. Ilitumwa kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, lakini ilipokuja kukaa ndani ya huyo mwanadamu ikafanya maamuzi ya kutawala kwa kinyume na Mungu alivyokusudia. Si mnanielewa wana wa Mungu? Utasoma mwenyewe sura ya 16 kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 10 Sura ya 17 mstari wa 7, utasoma mwenyewe. Tunaona moyo ni sehemu ya siri ya kuhifadhia roho. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 20, sura ya 4 mstari wa 23 anasema, linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, maana ndiko chemichemi za uzima wako zitokako. Kwa hiyo ndani ya uzima, ndani ya moyo kuna uzima au kuna uharibifu. Moyo ndiko kuliko na sehemu ya uhai wa mtu na uzima wa mtu au uharibifu wa mtu unakoanzia. Ndani ya moyo ndiko magonjwa yanakoanzia: kisukari, pepo punda, kansa, kurukwa na akili. Ni kwenye nyumba ya roho iliyokengeuka. Roho ikikengeuka, matatizo yote yanahamia humo ndani ya moyo. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 anasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni nani awezaye kuona? Una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo ndani ya moyo ndiko magonjwa yote ya kufisha yanakoanzia. Magonjwa yote, ukimwi unaanzia wapi? Kwa sababu huko ndiko utashi unakotoka wa kuamua kufanya jambo lolote unalolitaka, kumpenda Mungu au kumkataa Mungu. Mmeelewa na Mungu? Kwa hiyo ni tofauti kati ya moyo na roho. Moyo unaweza ukapokea. Na unapokea nini? Chochote kile kinachoingia moyo unapokea. Unanielewa? Moyo unapokea kutunza sehemu za siri, ghala. Daudi alisema, Ee Mungu, uniponye na dhambi za siri, mambo ya siri. Kuna mambo ya siri ambayo mwanadamu ameyatunza ndani ya moyo. Sasa ndani ya huo moyo ndiko magonjwa yanapoanzia, maana kuna magonjwa, mambo ya siri aliyoyaficha mtu. Kuna mtu hapa aliua, katafutwa, amekimbia, akaja Kahama, amenyamaza kimya, hajawahi kumwambia mtu, lakini alifanyaje? Kuna mtu hapa ametoa mimba, lakini ni jambo la siri, ameliweka wapi? Sina nafsi yake imemwambia nyamaza. Kwa hiyo linda sana moyo wako kuliko vitu vyote uvilindavyo, ndiko maana ndiko chemichemi za uzima wako zitokako. Kwa ndani ya moyo wa mtu kuna nafsi, na nafsi ndiyo ina utashi. Ndani ya hiyo nafsi iliyosababisha awe mtu mwenye uhai, Roho wa Mungu anayekaa ndani ya huyo mtu ndio pumzi ya uhai inamfanya iitwe roho ya Mungu iliyoko ndani ya huyo mtu, inatunzwa ndani humo humo ndani ya huo moyo. Kwa hiyo moyo ni ghala au ni sehemu ya hazina ya kutunza uhai wako. Si mnanielewa na Mungu? Hapa tukiwauliza watu, tukakaa labda mahali tukaanza kuhoji, mtu akafunguka, utasema ay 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 ay, yaani wewe uliwahi kufanya hivyo? Kweli kabisa. Lakini alikuwa amenyamaza, amelinda ndani ya moyo wake. Lakini moyo unaambiwa ulinde ili ile roho ya mwanadamu isije ikatawala.